Na ambapo Jimbo TV 254 inakuletea dondoo la afya bora. Kumbuka utakuwa nami Bwana Bakari Hamisi Mwakuzimu, ambapo hii leo tunazungumzia ugonjwa wa ufizi maarufu kama gingivitis. Kwanza kabisa nianze kuelezea dhana potofu tulionayo. Wengi hudhani kuwa kupiga mswaki mara nyingi na kwa nguvu zaidi huzuia kuoza kwa meno na kuondoa ugonjwa wa ufizi. Lakini ni mara ngapi unapiga mswaki na nguvu gani unatumia? Swala ni unapigaje mswaki? Kupiga mswaki mara nyingi na kwa nguvu kunaweza kupelekea kukwangua sehemu ngumu ya nje ya meno yako, kuyafanya laini na hatimaye kuuma au hata kuvunjika. Kupiga mswaki mara mbili taratibu na kwa njia sahihi ndicho kinachosaidia meno kuwa na afya bora. Dhana ya pili ni kwamba wengi hudhani pia hauna haja ya kumwona daktari wa meno kama hujaona au kuhisi tatizo la meno yako. Lakini kiukweli ni kwamba kila mtu anatakiwa kumwona tabibu au daktari wa meno angalau mara mbili kwa mwaka bila kujali meno yake au ufizi yanaonekana vizuri na imara kiasi gani. Si meno yote yanayoonekana vizuri na imara ni mazima. Mengine yanaweza kuwa yameoza katika maeneo usiyoweza kuona kama chini ya ufizi na kwenye mizizi ya meno yako. Kumbuka pia ugonjwa au magonjwa ya mifumo mingine kama vile ukimwi, kisukari na mengine mengi hudhihirisha mapema kinywani kabla mgonjwa hajapata dalili zingine. Mtazamaji, hizi hapa ni sababu za ugonjwa wa kuumwa na ufizi hujulikanayo kwa kilugha ya Kimombo kama gingivitis. Usafi duni wa kinywa chako, mabadiliko ya homoni katika mwili wako, magonjwa yanayoathiri mfumo wa kinga, kisukari, kurithi kutoka kwa familia, uvutaji wa sigara, kutoshughulikia kinywa chako inavyostahili na meno yaliyoachana. Hivyo basi mtazamaji, ili kuepuka ugonjwa wa kuumwa na ufizi, basi fanya kama ifuatavyo. Kwanza, piga mswaki au sugua meno yako angalau mara mbili kwa siku. Ikiwa unaweza, piga baada ya kila mlo. Hakikisha mswaki unaotumia upo na nyuzi zilizo laini ili usiumize ufizi unapopiga. Badilisha mswaki unaotumia kila baada ya miezi 3. Jitahidi kuwa na lishe bora ili kuepukana na lishe duni. Tumia nyuzi au kwa kimombo ni flosi ili kuondoa mabaki ya chakula kwenye meno, wala usipende sana kuchokonoa meno yako kwa kutumia vijiti. Tumia mouthwash asili kama vile aloe vera. Sukutua maji ya aloe vera mara tatu kwa kila siku kwa sekundi 30. Vilevile uvutaji wa sigara na ulaji wa tumbaku hukuletea shida ya kuumwa na ufizi. Hivyo basi epuka tabia hii kwa sababu inadhuru afya yako. Mwisho kabisa, mpenzi mtazamaji, tembelea katika hospitali iliyo karibu nawe ili kupata ushauri wa daktari. Jimbo TV inajali afya yako. Ulikuwa nami Bwana Bakari Hamisi Mwakuzimu katika kipindi cha Afya Bora. Usikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yetu ya YouTube. Hadi wakati mwingine, kwa heri.